Jumapili tulivu kabisa tarehe 21 mwezi wa 6 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba mbele kwa mbele. 2. Utofauti wa alama kwa timu hizo katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na habari nyingine nasema Yanga Azam FC ni mwendo wa vita. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba wakiwa wanafunga goli lao lililoweza kuwapa pointi tatu muhimu mbele ya Mwadui FC. Nandi kumnadi JPM kwa wimbo, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema siri ya vuja ZFF, habari kamili katika ukurasa wa 23. Bruno Fernandes atabiri makubwa, habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mzalendo. Gazeti jingine, gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema bado pointi 10 Simba kubeba taji, Namungo, Ndanda, JKT nazo zaua. Mafande wagoma kuwa ngazi ya Gwambina. Na habari nyingine nasema Yanga versus Azam FC utapigwa tu. Baba Levo kugombea ubunge Kigoma mjini, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema raha zimerudi Simba, Yanga kusaka nafasi ya pili katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mfalme kuwania mkanda wa IBA, habari kamili katika ukurasa wa 23. Guardiola asema Sane kuondoka Man City, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Simba bado pointi 10 tu, hapo wakiwa tayari wameshajikusanyia pointi 75. Loko Email aipigia hesabu kali Azam FC leo. Gwambina FC kazi bado, sherehe za tibuliwa. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema mna hesabu lakini ni Simba ikiuchapa magoli 3-0 timu ya Mwadui FC. Na hapa kuna takwimu za mchezo huu ambapo Simba alipiga mashuti 5 yaliyolenga lango, wakati Mwadui FC hawakupiga shuti lolote lililolenga lango. Mashuti yaliyoenda nje Simba wamepiga 10 wakati Mwadui wakipiga mawili. Simba wamepiga kona 2 na Mwadui kona 4. Faulo timu zote zimecheza 11. Simba wameotea mara 8, Mwadui hawakuotea. Kadi za njano Simba 3 wakati kwa Mwadui hakuna. Timu zote hazikupata kadi nyekundu. Umiliki wa mpira, kumiliki mpira Simba asilimia 51, Mwadui asilimia 49. Habari nyingine nasema wanakaa mapema tu ni katika mchezo wa Yanga Sports Club na Azam FC leo Jumapili kuanzia mishale saa 10 kamili jioni. Na hapa kuna vikosi vile ambavyo vinatabiriwa kuwa huenda vitaanza. EPL leo Jumapili ni Everton versus Liverpool saa 3 kamili usiku Goodison Park. Habari nyingine nasema Samatta aliamshe tu kwa Chelsea. Ni Premier League leo Jumapili saa 12:15 jioni, Aston Villa wakicheza na Chelsea. Beki mpya Yanga mtamu kinoma. Kuna ukurasa wa mbele wa gazeti hili na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema paundi milioni 149 unayo? Basi unambeba jumla jumla Neymar. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Barcelona kumsukumia Coutinho kwa Everton. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema striker mpya Simba apewa milioni 138. Yanga versus Azam mapema tu wanakufa. Mambo matano ya kuamua mechi haya hapa.
Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Simba yaichapa magoli 3-0 timu ya Mwadui FC, na gazeti linasema Simba ya usogelea ubingwa. Na hapa kuna ile top 3 ambapo ndio wanaoongoza ligi kuu Tanzania bara, Simba wakiwa na michezo 30 na pointi zao 75. Azam nafasi ya pili michezo 29 pointi 57. Yanga nafasi ya tatu michezo 29 pointi 55 katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara. Rasmi jembe la Rwanda latua Yanga. Basi tuhitimishe na katuni moja tu katika magazeti haya ya michezo, ikiwa ni katuni ya Wakudata katika gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Basi Wakudata bwana hapa amekaa na mwanamke, mwanamke anamwambiaje, si rangi ya kupaka nyumba hii? Basi Wakudata anasema ndiyo, huko akiwa anaweka kwenye kikombe cha chai. Basi mwanamke anasema sasa mbona unaniwekea kwenye chai? Basi Wakudata anamjibu anamwambia, si umesema unataka chai ya rangi? Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Asante sana na Jumapili njema.